Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa tunachukua muda dakika 5, 7, 8 kwa ajili ya kukumbushana mambo mbalimbali. Leo tutazungumzia kuhusu migogoro ya ndoa. Imekuwa ni hali ya kawaida sasa hivi katika maisha yetu. Zaidi ya 60% ya majumba ya ndoa yamekuwa na matatizo. Hii ni kwa nini? Mbona huko nyuma wazee wetu, mababu zetu, mababa zetu waliishi kwa usalama na amani katika ndoa zetu? Kwa nini vijana leo iwe ndoa zao ni migogoro? Utaona harusi itachezwa kwa vishindo, kwa gharama, hata miezi 2 haimalizi tayari vurugu linaanza. Kuna tatizo gani hapa? Lazima tuangalie na tujaribu kuona kwamba namna gani tutasaidiana katika kuyaweka mambo haya sawa. Wanachuoni wanahangaika sana mchana na usiku katika kuyaeleza mambo mbalimbali yanayohusiana na migogoro ya ndoa, kwa sababu gogoro la ndoa sasa hivi ni crisis kubwa kuliko crisis ya kiuchumi. Imekuwa ni matatizo makubwa sana katika ulimwengu, lakini yako mambo mbalimbali ambayo wanawachuoni wameyazungumza na wakayachambua ili kutupa sisi sahali tuyaangalie na kuyafuata tuweze kuishi katika ndoa zetu tukiwa salama. Hebu leo tuzungumze walau mambo mawili ambayo yanaweza yakatusaidia. Ndugu zangu, jambo la kwanza, ndoa ni ibada. Wazee wetu zamani walikuwa wakiingia katika ndoa hali ya kuwa wanajua wanaingia katika ibada. Mwanamume anaingia katika ndoa akijua mimi niko katika ibada, na mwanamke anaingia akijua niko katika ibada. Mtu anayekuwa katika ibada ana mambo mengi, mojawapo ikiwa ni subra. Msingi mkubwa wa ibada yoyote ni subra. Ndio maana mtu unaamka alfajiri ukaacha kitanda chako ukenda ukashika maji, wakati mwingine ni baridi, ukatawadha ukenda msikitini, ataka subra. Ndio maana mtu atoa pesa zako ukasafiri ukenda mpaka Maka kufanya hija, ukaenda majangwani, jua kali, kwataka subra. Ndio maana mtu anayefunga aacha chakula chake akaacha matamanio yake, hii ataka subra. Ndio maana anayetoa zaka anatoa pesa zake akampa mwenzake, yataka subra. Sasa msingi mkubwa wa ibada yoyote ni subra. Kwa hiyo katika msingi mkubwa wa ndoa lazima ipatikane kwanza ni subra. Sisi tumekuwa hatusubiriani, na hatusubiriani kwa sababu hatukuingia katika ndoa kama tumeingia kwamba tuko katika ibada. Sisi tumeingia tuko katika starehe. Mtoto wa kike akiwa anaolewa anaona mimi ndio sasa nitakwenda na mume wangu, tutakuwa twenda auti, tutakuwa twafanya hivi, tutakuwa hivi. Hii ndio fikra zake alizonazo. Mtoto wa kiume naye akioa anaona mimi nitakuwa nafanyiwa hivi, mimi nitakuwa hivi. Sasa matarajio yanapopotea, hapa ndipo matatizo yanapoanza. Watu hawavumiliani, watu hawasubiriani. Nyinyi ni watu mumezaliwa na mamama tofauti, mukaishi maisha tofauti. Hakuna aliyeoa malaika, hakuna aliyeolewa na malaika. Kila mmoja ana kasoro zake na kila mmoja amvumilie mwenzake. Ndugu zangu, ni lazima tuangalie wazee wetu waliishi vipi. Kuna maneno ya wazee wa zamani wasema, meno hayashindani na ufizi. Sisi tunajiona kwamba tuna akili nyingi, twajua sana, twaweza sana, sisi tuna namna zetu. Wale wazee wa zamani tukawaona kama wao hawakuwa wenye kujua. Hivi sivyo, ulianza kuota ufizi kisha ndo yakaota meno. Kwa hiyo hatuwezi hata siku moja tukaweza kushindana Tukabadilisha yale maisha waliokuwa wakiishi wazee zamani, tukadhani tutaingia katika maisha ya new model, hivyo tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo ndoa ni ibada, tuingie katika misingi ya kiibada tukijua tumeingia kwenye jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukaona ndoa yaozeshwa kwa jina la Allah, ikaozeshwa msikitini, ikaozeshwa na shekhe, kukapangwa kuna nguzo za ndoa, kuna sharti za ndoa, kuna suna za ndoa, kuna yanayoharibu ndoa, kuna unaoyafanya ikapatikana talaka. Ni kwa sababu ni ibada. Sisi hatutaki kusoma ndoa. Mtu aingia kwenye ndoa tu kwa sababu yeye kapata kazi, yeye kwa sababu ana shilingi mbili tatu, anaona yeye tayari kuoa, na mwanamke yeye ameshabaligha, amekuwa mtu mzima, basi yeye yuko tayari kuolewa. Hapana, kama unavyoisoma swala, kama unavyoisoma swaumu, kama unavyoisoma zaka, lazima uisome ndoa, uifahamu. Tuwapelekeni watoto madarasa. Tumekuwa watoto sisi, mawazo na fikra zetu ziko shule peke yake. Haiwezekani wala haitowezekana kwa kusikiza madarasa na kuangalia TikTok na kwenda kwenye mihadhara na kwenda hivi eti ndio utaisoma ndoa. Ndoa ni ibada na iko kwenye vitabu vya dini, madarasa. Ukiwa wasoma madarasa utasomeshwa ndoa. Watoto wetu hawasomi madarasa. Mtu aleta mwalimu nyumbani, akishasomesha mtoto Qur'an aona huyu ndio kishajua dini. Hapana, lazima kutakuwa na migogoro. Lakini jambo la pili ni kuchaguana. Watu wanachaguana katika misingi ambayo si ya kisheria, sio ya kidini. Watu wanatamaniana. Ukimuuliza mtoto wa kiume wataka kumuoa yule binti kwa sifa zipi, atakwambia ana nywele mpaka mgongoni, umeiona ile pua yake, wakiona kile kifua chake, umemwona alivyokuwa mweupe yule. Hivi ndivyo mtu anavyotaka mwanamke. Ukimuuliza huyu mwanamke, haya bwana, wewe waolewa na yule mwanamume katika misingi ipi? Ni handsome, mashallah mashallah, akaachuda yule, akamsasani, ana gari, umeona ile gari yake anayoendesha ile. Hivi ndivyo watu wanavyochaguana. Tumesahau kwamba waman nuammiru nunakisu fi khalqi, Allah subhanahu wa ta'ala ashasema watu wakiongezewa umri hupunguziwa vitu katika maumbile. Ulimpenda ana mashavu mazuri, yatabonyea haya yafanye tundu atakapokuwa mtu mzima. Ulimpenda ana kifua kizuri, kitaanguka atakapozaa akanyonyesha. Kwa hiyo tupendane kwa dini, tusipendane kwa visababu, tusiishi kwa visababu, ndipo tutakapoweza kudhibiti ndoa zetu tukawa salama na maisha yetu. Watu wachaguane katika misingi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipotuelekeza kuchagua mtoto wa kike, mwisho alituambia fadhfaru bidhati din, chagueni mtu mwenye dini ya kweli. Alipoelekeza kuhusu mwanamume alisema idha atakum man tardhauna dinahu wa khulukahu, atakapowajia mtu mwenye sifa ya dini na tabia njema ndio muozesheni. Leo imefika mahali watu kwa kukosa misingi ya dini hata hawajui namna ya kuishi. Wakikosana kidogo kwa kadhi, wakikosana kidogo mahakamani, wakikosana mambo yao ya kuhadharani kwenye maTikTok na kwenye mitandao. Kumbe kuna njia ambazo Allah amezielekeza tungezifuata kama tungekuwa tumesoma. Tukienda katika surati Nisa, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala ametuambiaje: wa in khiftum shiqaqa bainihima, inapotokea migongano baina ya mume na mke ukajulikana hapa watu ndoa itaharibika, fabathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, iteni hakimu kutoka upande wa mke na hakimu kutoka upande wa mume. Haya hayafanyiki tena. Zamani kukitokea matatizo kwa wazee, aitwa babake huyu, mjombake huyu, shangazi yake huyu na ndugu yake, watu wakakaa wakapatana. Hakuna hivyo vitu, kwa sababu watu waliokotana barabarani walitamaniana, hawajui hata wazee wao, familia pia watu hawazijuani, wameoana tu. Lakini hata mliokotana mngekuwa mwajua Allah subhanahu wa ta'ala alipoelekeza mke wako amekukosea nyumbani, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa maelekezo. Kwanza akasema faidhuhunna, mwedhee, wahajuruhunna fil madhaji, muhame katika kitanda. Yote yameachwa. Allah ameelekeza edheaneni, mulikaa mkazungumza, mkashindana, mkaita watu wakashindana, mkafanya hivi, kisha mkenda mahakamani na mkenda kwa makadhi. Tujitahidi kufuata sheria za Allah ili ndoa zetu ziwe salama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.